Mchezo tukanatafutwa hapa katikati, unawaambia nini?
Kudumu watadumu. Kwanza ndoa ya Kiislamu so huwa wanapewa talaka. Gigy na mume wake talaka hawapeani, yaani hao ni kufa kuzikana kama ndoa za Kikristo. Umenielewa vizuri? Yaani wale watadumu mpaka watadumu tena, yaani mmoja amzike mwenzake, ndo yaani hao ndo wameachana. Haiza Gigy hamzike mume wake, au mume wake hamzike Gigy, hawaachani. Yaani never, husda hasadi haziingii, tunazipokea kwa 200 tu.
Sawa. Gigy huyo hapa tunamalizana naye. Mastaa wengine nao ambao bado hawajafika kwenye hatua kama hii, unawaambia nini? Na ikumbukwe juzi tulikuwa unatuambia bana kule Zanzibar bana Zuchu soon sana kutakuwa na jambo la hatari.
Wataolewa tu nao pia muda ukifika, kama mimi tu nitaolewa muda ukifika, nitaolewa.
Kama wewe?
Nitaolewa tu muda wangu ukifika.
Kwa maana Nana kabisa.
Mwenyezi Mungu. Sijazitaka kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Ah, Nana.
Ulikuwa, lakini sasa hizi ushakuwa mkubwa sasa.
Nimekuwa sasa hivi, nimekuwa.
Nana una miaka mingapi?
Namshukuru Mungu. Piga mahesabu mtoto wa 2000 mpaka leo na miaka mingapi?
Nana 2000?
Ya, piga mahesabu.
Nana wewe 2000.
Piga mahesabu, mimi wa 2000 unanionaje? Mimi ni mtoto wa 2000. Mwili usikudanganye, mimi ni wa 2000. Au mpaka siku nitembee na cheti changu cha kuzaliwa ndio muamini.
Sasa shemeji si yupo lakini
Shemeji, ndio tunamtafuta, tutampata inshallah. Mungu akipenda inshallah.
Ama kuna mtu wa mtu unamsubiri?
hajapatikana.
Mtu wa mtu. Mtu wa mtu. Hey, nitamsubiri. So, yupo mtu wa mtu. Nitamtoa afu nitaingia.
Una target zako.
Hapo. Mtu wa mtu.
Kwa hawa mastaa nini? Kwa hawa mastaa?
Si ndio hivyo kawaida tu jamani. Kutembea na masters kawaida jamani. Yao, sio pambe.
Au kuna star moja wa kiume unamtizama
Lakini nitaangalia kwa sababu napo hapana. Nitamchezea chezea afu nitaolewa na mwingine.
na mwingine. Baba yule ni mihela
Aka, nataka mtoto mwenzangu.
wa 2000 mwenzio.
Au nizidi mimi, kama mimi mfano nikiwa na miaka 20, mfano 28, yeye hawe na 35 hivi, yaani anipite miaka 5, miaka 6. Lakini pesa ziwepo. Mimi napenda sana hela. Sana.
Hicho ndo kigezo. Kwa ili hapa Nana olewe, fedha ya kutosha.
Nitaolewa. Sio kutosha sana, yani ile pesa ya kununua gari, ya kununua hiki, ya kufanya biashara, ya kununua nyumba. Hizo nyumba zinanichanganya na iskani po Zanzibar.
Mambo yenu.
Moyo.
Na tuzungumze kitu kwenye hii ndoa ya Gigy. Kuna mengi ambayo ameibuka. Wapo ambao wanasema kwamba Gigy ameolewa ndoa ya mkeka, wengine wanasema hizi ndoa za usiku usiku, hizi wengine ndoa za uji. Wewe huwa inakuchukiza kiasi gani ukisikia maneno kama haya hasa?
Cha kwanza siwezi kuchukia. Yaani sichukii kwa sababu na ukweli naujua mimi. Hii ndoa sio ya mkeka wala sio ya uji. Hii ndoa imefungwa na shehe mkuu wa mkoa. Wewe uogopi? Na shughuli leo kama unavyoiona, shughuli kubwa imeandaliwa. Shughuli yani zimetumika hela milioni ya hela. So me B imeisha hapa. Umeelewa? Ukiachana na hapa tuna shughuli kubwa ya mwezi wa 4. Yaani hiyo shughuli ya kufunga mji, yaani hiyo haijawahi kutokea Tanzania hii na nje ya Tanzania. Yaani hiyo shughuli itazizima mpaka Marekani watajua.
Kwamba Gigy Money ameolewa.
Watu wanajua,
Yaani nakwambiaje, Marekani watajua kama Gigy ameolewa mwezi wa 4, kitu tunakutana hapo. Elewa vizuri?
Hii rasharasha.
Hii ya sharasha hii imetumika B. Asa mwezi wa 4 itatumika shilingi ngapi?
Sasa na wale ambao wanasema Gigy ameolewa na kijana mdogo, kuna namna ndoa kutetereka na nini.
Hapana. So yule sio mdogo mwili. Unajua Gigy ni mkubwa eh? Na Gigy ni mkubwa. Gigy ni mdogo eh? Gigy tu unajua kama tupo wote kwenye hizo za 2000 2000. Kwa hiyo yule mume wake, yaani yule mume wake ana miaka kama sikosei kwenye miaka 29 30. Yes. 30 no 30. 30.
Kwa kumbe jamaa kamzidi.
Yule mkubwa, Ricky mkubwa sana sana sana. Si Ricky ni kaka yetu, kwa hiyo tunaweza tukamwamkia mimi na Gigy. Shikamoo kaka Ricky, mwili tu ule.
Watu wanajiuliza hii ndoa itadumu kweli ama ndo zile ndoa za wiki moja tu rudi nyumbani?
Jamani, ndoa inadumu. Ndoa inadumu mpaka inadumu tena. Ndoa hakuna kuachana kama ndoa ya Wakristo. Yaani hapa ni kufa kuzikana. Haiza Gigy afe hamzike Ricky. Haiza Ricky yake Ricky afe hamzike Gigy. Umeelewa? Yaani hao kuachana kwao ni kwenye kufa.
Gigy anajulikana kama ni mmoja kati ya watu ambao wanaongea sana.
Bali kweli kukaa chini ya mume kusikiliza kwamba mume kile ambacho anamwambia.
Kaka, kaka wanaongea wote huwa wanasikiza ume zao. Mimi mwenyewe mwanaume wangu tu ambaye nipo naye lazima hiki, yani ananiambia usiende kusiendi. Na hapo hajanioa. Usifanye hiki sifanye, na hapo hajanioa. Kwa hiyo lazima amsikilize mume wake. Kwanza lazima afundwe na masomo. Upo. Kabla somo hajamfunda pia yeye mwenyewe pia lazima hajitambue. Kama huyu ni mume, nimwekee chakula, nimtengee mume aje, nimkande, nimfanyie massage mume wangu, nimfanyie hiki mume wangu. Gigi usitoke, sawa mume wangu usitoke. Gigi sasa hivi kaacha pombe.
Gigi huyu.
Gigi kaacha pombe. Gigi atumii chochote unachokijua wewe.
Tukimuona kwenye zile starehe
Starehe ikitokea ni kawaida, starehe ataenda, hiyo ni starehe, lakini hatogusa pombe.
Chamba chamba kule live TikTok nini?
Yaani Gigi ameacha kila kitu. Gigi anakuja kuwa Gigi swara tano zaidi ya Snura.
Irudie hiyo.
Zaidi ya
Gigi anakuja kuwa Gigi swara tano zaidi ya Snura. Mimi na Mapozi nimesema. Gigi mwenyewe sasa hivi jana anaambia Allahumma nana astaghfirullah. Yaani mimi nimefanya kitu, Gigi ameshtuka yeye. Umeelewa? Gigi kawa na aiba ya kike.
We.
Umeelewa? Kama mimi nimekuja hapa, mimi ni mwalimu wa Rikwa, mimi sio msungo. Gigi sasa hivi pia yeye sio msungo na yeye pia. Ameolewa yule. Mimi Gigi anaweza kawa somo yangu. Sio ameolewa, mimi sijaolewa. Kwa hiyo Gigi aliona akanifunza, akanipa unyago ule wenyewe wa ndani. Nana mdogo wangu tulia. Kukaa na bwana mfanyie hivi. Ukaa na bwana mfanyie hivi. Na huyo bwana hasa hapo nikiingia kwenye mume kashanioa. Nana mdogo wangu naingia kwenye kuolewa. Sasa nakufunda. Maana Gigi amefundwa. Naambieni na hapa miaka miwili mbele Gigi sio mwenzetu.
miaka miwili
Mbele, yaani kuanzia leo hivi tarehe 13 muhesabu. Gigi sio mwenzetu.
Nana, tumalizane na wadogo zako Marioo na Paula. Tumejaribu kuzungumza nao kwenye ndoa, kuna namna kama kuna changamoto unawaambia nini?
Oh, ni wale. Yaani wale mimi Marioo cha kwanza. No, naanza na Paula. Paula siwezi kumzungumzia. Paula ni Mkristo. Marioo kakaangu, maana sio mdogo wangu, yeye ni mtu mzima, mwili tu. Kakaangu. Kakaangu, kakaangu. Kakaangu, dunia isikuadae, dunia isikuadae Marioo, dunia. Hey.
Mario, unajua alisema yuko tayari kuoa na amesema Paula atabadilisha dini, lakini
Yeah, Paula.
Hapana.
Paula aligoma.
Hapana, Paula anataka kuolewa hata kesho ndo ya mkeka.
Alisema hawezi kubadilisha dini.
Ameongea Paula ameongea vile kwa sababu ameyasikia chini kwa chini kwamba Marioo kwa sasa hana muda wa kuoa.
Okay.
Kuolewa ujue ni yani kama alivyosema Gigi, Mungu akipanga. Ndio maana Paula mmoja anasema bado Mungu akipanga, Mungu akipanga, Mungu hajapanga, sio Mungu hajapanga. Umeelewa? Marioo bado muda wake wa kuoa na kuzaa sio kuolewa. Upo. Anaweza kazalishwa hajaolewa Faima. Faima ndo anaitaka ile.
Ataolewa.
Ndio
Unaona penzi lilivyorudi lile sasa hivi.
Ndio nakwambiaje kila kitu ni Mwenyezi Mungu akipanga. Ndio maana sisi kufa yetu hatuijui. Kwa hiyo hata wale pia kuoana ni Mungu akipanga. Lakini Marioo hayupo tayari kwa sasa. Mimi nakwambieni. Yaani Paula sasa hivi akaambiwa Paula olewa. Atataka watu waolewa kama Zuchu na Diamond.
Sawa sawa. Wawili tu, wataki watu wengi.
Hataki watu wengi afu shughuli baadaye. Yaani ni ndoa inakufuata yenyewe. Gigi hajataka ndoa. Amekaa mwanaume ambaye nataka nikuoe, nataka nikuoe, uwe mke wangu wa maisha, tuzeke wote, tufufuke wote. Nikamwambia rafiki yangu olewa. Hizo ndo riski. Umenielewa?
Sana na wewe uka enjoy, tukutane tena huko ndani.
Haina shida, mimi nipo hapa nafanya pombe ya muda mfupi na enjoy kama ni.